Dada Esha, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa kutazama ukiangalia mpo katika mbio za ubingwa na mmepata alama moja? Kwako hii amuoni hofu kwa dhidi ya watani wenu?
Ni kipi bora, kupata au kukosa kabisa? Yes, kwa hiyo at least tumepata hiyo draw na ndio kitu kikubwa nilikuwa namuomba Mungu. Wallahi natamani ungekuwa unanisikia hapo ninavyoomba. Yaani naambia Mungu tukishindwa kuwafunga hawa, tu draw, wasitufunge. Ya, kwa sababu kwanza tusingelala huu mji. Pili, mimi binafsi ningekuwa na hali mbaya. Nilishasema yani hawa wakinifunga naacha kushabikia mpira tena. Bora nishabikie masufuria yangu na majiko kule. Niwapikie tu.
Dada Esha, mchezaji gani leo siku ya leo katika kikosi cha Young Africans amekuvutia sana performance yake?
Kama nilivyosema awali, wapo watatu ama wanne. Kuna Feitoto, Saido, then kuna yule Mkongo namba 4. Jina kila saa linanitaja Bangala. Then tuna goalkeeper nimempenda.
Umempenda?
Yes.
Katika hilo eneo la golikipa yupo mmoja ya jamaa wako kipenzi Ramadhani Awam Kabwili. Unaona kweli akirejea Young Africans kuna nafasi tena ya kucheza yeye?
Nafasi inategemea na mwalimu mwenyewe kwa sababu wao mara nyingi ndo wanashinda nao, wanalala nao, kiamka nao. Kwa hiyo wanaangalia na uwezo wa mtu. For me natamani apate timu yoyote mbali na Yanga, yani vyovyote tu mradi acheze. Sawa eh? Yes, hicho ndio kitu ambacho mimi nakitamani kwa sasa.
Kwenye ili mradi ya cheza unaiona nafasi ya Ramadhani Kabwili ndani ya kikosi cha Yanga kama anataka ushauri kwako sasa. Unaona nafasi yake tena ya kucheza kwa sababu kuna Diarra, umemwona golikipa mwingine leo Abu Twalib, unaiona nafasi yake?
Nafasi ni ngumu. Ya, kwa hiki nilichokiona nafasi ni ngumu, lakini kila mtu na riziki yake. Ya, unaweza ukamuongelea kwamba anaweza asipangwe, lakini mwalimu akaiona kuna kitu ndani yake akampanga. Ya.
Sadaka.
Kwa mechi hii ilivyokuwa ngumu, unaweza ukabashiri kwamba Yanga itachukua ubingwa msimu huu?
Kwa uwezo wa Mungu, yes, inawezekana. Hakuna kitu kinachoshindikana. Na ikitokea, hata sitaki kutamka hilo neno.
Lakini ukiangalia timu zimejipanga msimu huu.
Kama nilivyosema, this time watu wamewekeza, yani hakuna timu ndogo. Huwezi kusema kwamba kuna timu nitapanda nayo nionee. Yani mimi unajua nilivyosikia hii timu imemfunga Simba, haki nilifanya kazi zangu, nimemaliza Zanzibar, nikasema lazima niende Dar nikaone hao waliomfunga Simba watatuweza.
Umeonaje sasa?
Wametukazia.